Mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale unapopatikana dunia nzima, mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino Ze Marshal mbele ya kamera. Leo tumepata nafasi kama Tanganyika TV, mpenzi mtazamaji, kutembelea moja kati ya kambi ambayo inaitwa Kimanga. Ni kambi ambayo inapatikana jijini Baraka, na Baraka ni kubwa, hivyo kuna changamoto nyingi ambazo wakaaji wa pale wanazozipitia. Hii inaitwa kambi, ila sio kambi kama vile, kwa sababu wote ambao wanapatikana kwenye kambi ya Kimanga ni Wakongomani ambao walikuwa wanaishi huko juu vilimani kwa Plateau baada ya kupatwa na matatizo mengi sana ya vita. Kama unavyopata kujua, zone ya Fizi ni moja kati ya tarafa kubwa ambalo liliandamwa na vita muda mrefu. So hivyo watu walitawanyika na wakapata bahati ya Sener kuwachukua na kuwahifadhi hapa mkambi ya Kimanga. Ndivyo wanavyoendelea kuwa wana changamoto nyingi, na leo nitakupa nafasi mpenzi mtazamaji kwenda kusikiliza story ya kidogo ina uchungu ndani yake, inahuzunisha kutokana na hali halisi ya watu ambao wanavyopitia. Ghafla nitakuwa na dada Fatuma hapa, mama nani?
Mama Tabi.
Mama Tabi, ambaye pia ni moja kati ya wakimbizi ambao wanapatikana hapa kwenye kambi ya Kimanga. Kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, acha nikupe nafasi ya kwenda kuenjoy, sio hata kuenjoy, nikupe nafasi ya wewe kukaa mwanzo mwisho kwenye TV yako ukiungana na sisi ili upate kujua hali halisi ya watu na Fizi inavyozidi kuendelea siku by siku. Tofauti na matatizo ama changamoto ambazo wanazozipitia hapa kwenye kambi ya Kimanga, kuna maisha pia ya kawaida ambayo watu wanaishi, na utakwenda kuangalia dada, ukimwangalia usoni ameungua na moto, ila story iko tofauti na vile ambavyo natoka kuongea. Basi tupe nafasi mbili tatu tuongee naye apate kujitambulisha na atueleze mawili matatu kuhusu kambi ya Kimanga na maisha yakoje na ilikuwa vipi mpaka ifikia hatua ya muonekano huu unaopata kuona mbele ya kamera za Tanganyika TV. Nyuma ya kamera niko naye Mnyamwezi sana ambaye nakwambia kila siku nitakuja kufanyia surprise, nitakutajia jina yake, ila nitoe shukrani kwa wote ambao wanaisupport Tanganyika TV. Karibu. Ongea tu.
Jambo baba,
Angalia kule kwa majina.
jambo baba, na mimi naitiwa Fatuma Mmenenwa, ndio jina yangu ya kuzaliwa.
Angalia kamera.
Na mimi hapa hivi matatizo yote niko nayo hapa hivi, magonjwa sana inanisumbua sana.
Mango
Nilikuwa naraswa na mtoto hospitali, nitakutosha makuta wapi ya kulipia mtoto kupitali. Nilitoka hospitali na kwa lalilia malalamiko huku hivi kwa mwenzangu bana, niko pile di mile ninaenda fika hospitali ninapatia banganga banganga na banakatali ile makuta niko na bapatia kulala mule vile hospitali, sura yangu yote inalamuka lamuka na vidonda vyote, nakuta vya mchanga vyote vinayayala kusura na vidonda vyote vinakuwa kusura. Naanza jiuliza ni nini hii kabisa ilikuwa nanifikiria saa hivi usiku, kushangaa sana. Vile vyote ninajitia tu kumacho kuko Mungu tu, Mungu wangu ndio atanichunga tu.
kati ya wewe na mtoto nani alikuwa mgonjwa hospitali?
Mtoto ndio alikuwa mgonjwa, mtoto.
Alikuwa anaugua nini?
Mtoto alikuwa na gonjwa mwili yote moto, huyu iko hapa mwili yote na nane na vidonda hapa yuko shingo, lakini vidonda vikukua vinakuya hapa yuko kukusa hapa kushingo, kusikia kuko moto sana na kurejea sana.
Ndio hapo.
Mama yangu ananipatia mawazo ende kwanza naye kupitali. Ile pitali namwambia sijui hako, ananipatia adresi kwa sababu ile mtu kwa naenda Baraka utafika kule vile kusoka kwa kama naterekaka mapremusi banachorozaka mapremusi kumanjanja na mbele ya pale vile ndio utaenda fika kupitali, utauliza ndio kupitali hapa bataitika ndio. Ndio kufika pale banapimisha mtoto, banafunga mtoto katetela, bananilomba makuta ya ile katetela, mimi nasema sina ni ile makuta katetela. Na mimi ninajikaza sana. Umoya papa hivi alikuwa anapita mbarabara, ni ndugu yangu ndio alinisaidia ile de mile, ndio nilipatiaka mganga na nganga naye anapokea ile makuta.
Na kwa nini yule ndugu wako akukupa msaada kama umejikuta uko kambini na umeshaonana na ndugu yako, kwa nini asikusaidie angalau kupata matibabu ya mtoto na maisha mengine, kwa sababu ukiangalia hali haiko vizuri?
Ile yote hali nilishukuru sana kupewa, alipiwa tu mashindano tu, ni mashindano ile dawa tu ya mkatetela tu ndio alikuwa anapigwa ile dawa ya kutoka mserenge kuingiza mkatetela. Lakini nilishukuru Mungu kuona ninainingana nalala siku moja na kulamuka usubuhi, mtoto yeye peke vile anaanza simama, anaanza manyambia mama twende kunyumba.
Mama twende. Mimi namwambia mtoto wangu tunafata hapa hivi kupona kwanza, upone kwanza vizuri njo vile tutaenda kunyumba. Kunyumba hakuna hata kitu. Uma tu ikali lazima mtoto wangu. Ile makuta vile itanilomba banganga haina hata kitu. Uma tu nipate lazima yako. Ya, uma tu nipate amani yako upone tu. Na wewe vile ushapona mimi sitakimbia banganga. Hii yote mwingine ni yetu. Nitaenda na bakimbilia wapi? Hata ni
Kwa hiyo kule kwa hospitali bado uko unadaiwa.
bangali bananidai yako deni ya dimile ningali na deni hapa hivi kwa jirani yangu. Nilikopaka bajirani yangu ile 20 ndio nilienda kapatia banganga. Banganga kukatala hivi kupokea ile makuta. Anakuwa ananiambia ule masera anakuandikia ile fishe ndio utakuwa mupatile makuta. Mimi ninakuwa nasema makuta, sabe nirudie na kule kwangu. Kuchanga ile makuta na ile DC. Hii 20 ni ile ingine DC moja. Ya wapi ndio ya mingi? Ndio vile yote naanza mwambie ule munganga. Ule munganga anakuwa ananijibia uchungu ule masera tu anakuwa anawaandikia ile fishe ndio utakuwa mupatile makuta.
Na tofauti na hapo, labda tuzungumzie kipindi yule babaga mtoto alikuwa mwali gani? Alikuwa mwali mbaya sana au?
Alikuwa na reja reja tu kidogo tu.
Na alilazwa alifanya siku ngapi hospitali?
Tulienda lala muturu tatu tu.
Siku 3.
Ni ile turu ya tatu vile ndio kulamuka mwili yote kuvidonda hivi.
Na sijui hapo unaishi peke yako au na una baba mtoto?
Tuliendaka baba yake ya mtoto alikuwa naenda kukilia baba yangu mkwe. Ndio vile aliachaka mtoto angali anareja reja ugonjwa tu kidogo kidogo.
Na kuna historia ulitaka kuniambia hapa mlikuwa
Tulikuwa mie na mama yangu bibi yake ya papa yangu ndio alinipatia ile mawazo uende kwanza naye kupitali. Ndio vile yote nilienda kupitali. Naye baba yangu bibi yake ya baba yangu ndio alikuwa ananifatafata nyuma.
Maana kule kwa hospitali ulazwa siku ya kwanza, siku ya pili ukalala bia na mtoto. Siku ya tatu wewe ndio ukaanza kupata vidonda ama ulipata vidonda siku ya pili kulamka siku ya tatu?
Siku ya kulamuka ile siku ya tatu ndio kupata hivi vidonda. Kulamuka siku ya tatu kuta mwili yote kwako vidonda hivi.
Na baada ya kuona hivyo vidonda vilivyokota hivyo usiku ulikuwa umelala unakuta mchanga changa, sasa vile ulikuwa unasikia sasa vile umekupigiwa au aina kitu.
Saa vile nilikuwa fikiliwa na watu ba busiku, banakuwa bananibeba akili yote, sijui vile sisikia hata budhaifu. Niko nasikia mwili saa vile iko sawa tu. Kulamuka busubuhi hivi kushangaa sana. Kusema vya mingi sana.
Na baada ya hapo uliongeaga na waganga, walikuambiaga nini ama waliweza kushauria nini kuhusu hivyo vidonda na mpaka sasa uko unapata dawa gani?
Muganga banganga kwanza ninakutana nabo ni banganga kwanza bashetani sana. Balikuwa banakuwa nipati mwe akopo hivi kwa dawa, kumbe ni mai tu, amuna hata dawa ati itonde ya kusema ya dawa. Banganga niko nabo ni batu ba buchawi, ni batu busiku. Biko sawa sawa na mulozi, jua balikuwa banapenda saa mimi nikufe sijui. Ni ile dawa yake sikujali tena kujipakala, nilifungulaka kopo hivi. Ukamati kopo, wanze enda kamata bumai bumai dogodogo na pakala kumwili. Mimi na kwa fungula hivi, amuna hata dawa, hata dawa. Ile dawa yote ishaisha kumbe.
Na washefu wa mgeni pia wanasema aje, wanakuchukulia aje baada ya hivyo? Kwa sababu ukiona umeamka ukuumia afu unajikuta asubuhi unakuwa na madonda, bashefu wa mgeni sio waliongeaga nabo, walioneshaga nini au wakakwambiaga nini, wakakupa msaada upi? Na baba mtoto alikiaga na kutosha kuwa na vidonda vidonda pia, franka za kutunzisha mambo mengine, hamjawaza kuendelea kutembea iza kupata suluhisho, kupata suluhisho juu ile problem.
Hakuna kabisa. Hapa hivi ushefu mwingine njo kupita hapa, alipita hii leo hivi njo kusema nitakuwa kuongea na wewe sabini narudia na mpaka hivi siyamuona. Hii leo hivi. Hii leo tuko tunasema hapa. Njo shefu mwingine wa nje njo alipita hapa, njo alisema nitakuwa ongea na wewe kurudia huko. Na ule shefu mwingine tena siyamuona.
Na kuna wengine wanasemaga labda alipigwa na bwana au alifanya aksida, alifanya nini.
Hapana. Mie vile ninasema kangu kweli, mie ni mtu wangu wa kanisa, sipendaki ni vichi vya vitu havina.
Unasali kanisa gani?
Mie ninaingiaka kanisa Bangilikani Katolika. Njo kanisa njo ninaingiaka.
Labda kwa sababu kuna watu ambao wanakutizama kupitia Tanganyika TV, ni channel kubwa sana ambayo inafuatwa na watu wengi, Wakristo, watu wenye kuwa na roho nzuri, yani watu ambao hawawezi kupenda waone mnyonge Anaonewa pamoja na Mungu pia wanaweza kukuombea hata kwenye kupitia Tanganyika TV, hata kupitia kwenye comment wakakuombea na Mungu akakubariki. Labda ulikuwa na jambo angalau lolote kama ombi kuwasaidia, kwa sababu kuna swali la mwisho nataka nije kuuliza, ulijikutaje umefika hapa mkambi ya Kimanga? Ila kwanza kwa wale ambao wanakutazama, ulikuwa na lipi la kuambia, lipi la kama vile ombi na mahitaji, labda kuna angalau mtu yoyote Mkristo ambaye atakuwa na moyo wa huruma akusaidie kwa vyovyote, ili uangalie namna ya kupata suluhisho na matibabu kwa sababu ya tatizo.
Ile yote vile ninakuwaka naomba, ile siku vile nakuwa nalota, ninakuwaka nalomba. Sabi Mungu wangu ananikumbusha maombi, ninakuwaka nakumbusha katu vya maombi tu. Vya maombi tu. Sasa vile yote nilikuwaka nasemaka, sabe balikuwa banapenda niache huyu mtoto wangu akufe tu munyumba akwe maiti, na mimi mama yake niko eko. Vile yote ninakuwa naomba Mungu akomeshe yote shetani. Hii yote shetani juu ingine siku tena nitarudilia kuile pitali tena.
Na kabla hujafika hapa mkambi ya Kimanga, ulikuwa unaishi wapi mwanzo?
Kambi ya Kimanga nilikuwa naishi Katanga, Katanga njo nilitokeaka. Nilikuwa naikalaka Misisi. Kule vile Misisi kuona bikwari yangu siwezi ikala mie peke. Bakaka yangu banakuya huku na bakaka yangu njo bananileta huku. Kule vile Misisi tena maombi njo ilikuwa nanifuatilia sana. Saa vile hakuna maombi. Sita havina vyangu kabisa. Ile roho pale vile haitakuwa yangu.
Na hapa hivi unajishughulisha na kazi gani? Kilimo nini ili upate kula? Kwa sababu hapa chakula, hapa kuna sifa za njaa. Wanasema mkambi ya Kimanga chakula hakuna, ni kidogo, hakuna maji, vitu viko vingi. So wewe unajishughulisha na miradi gani sasa?
Hapa hivi ninapigaga tu yangu pombe tu ya msururu, njo inanisaidiaka njo ya sabuni, ninapata ile sabuni, ninafulia mtoto, ninauza ile kopo ya bunga, ninakula tu. Njo ninashukuru.
Sasa vile bidonga.
Ile vile itakuwa bido moya tu, saa vile Mungu wangu ananisukumia bakilia, ninakula vile. Saa vile hakuna bakilia.
Ndio hapa yenyewe kuna twanga.
Njo hivi ndivyo njo niko natwanga. Na mimi vile yote niliolewaka na ubwana njo saa vile niko najiuliza ni watu wa busiku hapa mbiko ananiwekea wekea wivu. Saba abapendi mie nikale na mwanaume munyumba. Njo vile yote nilikuwa najiulizaka.
Ya mpaka hivyo yajua sababu ni nini? Na maumivu je, hausikii maumivu au hivi uko unatwanga mambo mengine sijui uko unajisikia au mchana uko unakuwa bie, usiku ikifika magharibi inakuwa tofauti.
Sijue sa si. Hivi niko najikaza tu. Hivi yote niko najikaza kumikono hivi niko najikaza. Jua kumikono nako kuko kidonda. Nitajitayarishia nani ndio atanisaidia? Hakuna mtu nitajililia aende nisaidie. Bajirani bapa hivi utamwambia jirani akusaidie, utakuuliza hivi utanipatia makuta. Hii makuta ishakuwa butamu hivi saa vile ishakuwa mayani yote inapenda penda kila mtu. Ninajikaza vile tu mtwangio tu moya tu. Na mimi ndio vile tena naomba tatu anisukumie tu vitali na madawa ya tutunza sie. Madawa ya tutunza sie na chakula. Hii chakula hii chakula hivi. Jua niko na ile edroom nyumba, jua nili mtoto hivi alikuwa analilia njala, tuliuza busamaki, tulipiga buko kumoto vile tuko tunachunga buivi tusonge na ile bugali ya edu.
Kwa hiyo kawaida mrefe,
Saa vile naisha tutakuwa mtoto wa nani?
kwa hiyo maisha ambayo uko naishi kifupi hairidhishi, haiko sawa, mpaka labda panaweza patikana mtu ambaye anaweza kukusaidia kwa sababu hali yako haiko sawa kifupi.
Anisaidie jua hali yangu haina sawa.
Matibabu tunziwe, kidonda angalia vitapona wapi, hata ukipata mtu akusaidia itaenda njia gani yoyote ile, au utarudia tena kupela kupiga nani juu vikauke.
Jua kule vile kupitali ende kule kupitali batanilomba makuta. Batanilomba makuta na ile makuta sina nayo. Utaenda kuta sie batoto hivi sie bilema sie balemavu. Utaenda kuta sie tuko tunaenda tunalomba makuta tutakuwa batoto wanani? Hivi nitaenda na mtoto wangu waende nitunzisha huyu mtoto batanilomba leta makuta kwanza.
Sasa uko tayari kufia kunyumba juu na makuta kuliko kubeba mtoto hospitali. Ndio maana kuna gonjwa kunyumba juu na makuta kubeba mtoto kwa.
Tutafanya jua maana niko na gonjwa kunyumba.
Yaani wewe huna franka kujibeba kwa hospitali, naona makuta kubeba kule waliwafukuza, mlikuwa mshalipa nusu, mihali ngali vile vile. So hivyo huwezi kurudi tena kwa sababu hujakuwa na pesa ya kwenda. Na ukipata franka unaweza jitunzisha, angalie tatizo ni nini, juu bibi kwa kuota usiku ni nini, na uko unajikuta ile michango ulikuwa unaweza ni nini wewe zaidi.
Ile michango ilikuwa batu babusi.
Michanga.
Ile michanga balikuwa bananishirita mbulongo saa vile nyoka. Ile nyoka yabo nilikuwa balikuwa nanigeuza saa vile nyoka babo balozi haba batu wa busiku.
Ulisema kwa majina pale?
Jina yangu ya kuzaliwa Jina yangu bananitaka tu njo Fatuma.
Jina tu wanakuitaka.
Njo jina yangu njo inajua banduku yangu wote njo Fatuma.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, umesikia hadisi ama stori nzima dada Fatuma ambaye anaishi hapa mkambi ya Kimanga. Baada ya kufika, ili afike Kimanga, kuna sehemu alikuwa anaishi, alitoka Mamisisi huko akaitwa na familia na usumbufu usumbufu wa vitu. Unajua tarafa la Fizi ni sehemu ambako watu waliweza kuasiri sana akili na vita vikatusumbua, kwa hiyo watu wakatawanyika, na baada hapo CNR ilichukua nafasi ya kuwakusanya wote ambao walikimbizwa mavita wakajikuta hapa. Ila yeye pia ana changamoto kubwa ambayo wengine hawajaipitia kwenye ile kambi, kwa ana historia yake ya kitofauti, na kama yuko hivi ni kwa sababu hana mbele na nyuma, yani yuko radhi afie nyumbani kwa sababu hana pesa ya matibabu. Mtoto aliugua akaenda naye hospitalini kule, mtoto akafanya siku 3 na siku ya 3 naye ndo aliamka hivyo, akakuta kama anashindiriwa. Mambo ya miujiza ujiza ya usiku usiku ya giza giza ni kawaida ya kwetu Fizi, na hilo ni tatizo na haiwezi kuleta maendeleo kwa wote ambao mko sehemu tofauti na Fizi. Kwa watoto wa Kibembe na wasiokuwa Wabembe ambao ni chimbuko la hapa Fizi, mnatakiwa mfungueni macho, muunge vizazi vyetu mkono ili vipate kuwa na matatizo kidogo, yani matatizo yawe madogo yasiwe mengi, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishiwa matatizo, ila baadhi ya matatizo mengine yanatakiwa yanatatuliwa na vitu vidogo vidogo. Ni Tanganyika TV, tunapatikana pote dunia nzima. Mimi ni Rashidi Lusambo Brino Mareshar, ila salamu zangu za kumalizia mtu mzima zimfikie Bwana Clava.